Fanya mambo haya matano ukiwa unamkuna mwanamke ili mwanamke akiwa anakukumbuka kihisia kitumbua chake kisisimke kutokana na ufundi ambao ulimpa wakati ulipokuwa unafanya naye faragha. Ni muhimu kutambua kwamba kuna wanawake ambao wanaweza wakawa wameshaolewa au umeshaachana nao katika mahusiano, lakini ni muhimu sana kujua kwamba kama utamfanyia mambo haya matano wakati unapokuwa unamkuna au unamnyandua, ni kwamba kivyovyote vile, hata kama atakuwa ana mwanaume au ana mpenzi wake, endapo kama akikukumbuka kihisia, lazima kitumbua chake kisisimke kutokana na raha ambayo alikuwa anaipata wakati ulipokuwa unamkuna. Na kuna wanawake wengi wapo katika ndoa, lakini wanapata hisia kutoka kwa wanaume ambao walikuwa wanawakuna vizuri. Kwa hiyo kama na wewe ubaki katika historia kwa mwanamke kwamba nilikutana na Isaac yule ni fundi, ni kwamba hakikisha unafanya mambo haya matano ukiwa unamkuna mwanamke, ili kama siku akiwa anakukumbuka huko mbali, basi awe anasema kwamba yule ni fundi na kitumbua chake kisisimke kutokana na ule ufundi ambao ulimpa wakati ulipokuwa unamnyandua. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba muandae kwa usahihi, lakini epuka kukariri namna ya kumwandaa mwanamke. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna wanaume wamekariri kwamba mwanamke ukitaka kumpapasa au ukianza kumpapasa lazima uanze kumpapasa katika kitumbua, lazima uanze kumpapasa katika machungwa. Fahamu kabisa unakuwa unakosea, kwa maana sio wanawake wote katika sehemu ambazo watu wengi wanazifahamu ni kwamba ndio wanapata hisia. Kuna wanawake hata waguse kitumbua vipi hawezi kupata hisia, lakini kuna sehemu ambazo ukizigusa ni za kawaida sana, lakini mwanamke akapata hisia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba jambo la kwanza ni kumwandaa mwanamke, lakini epuka kukariri, kwa sababu kuna wanawake hisia zao zipo katika nyayo za miguu, kuna wanawake hisia zao zipo katika viganja vya mikono, kuna wanawake hisia zao zipo katika makwapa, kuna wanawake hisia zao zipo katika makalio. Kwa hiyo usikariri, epuka kukariri, we msome mwanamke ili uanze kumwandaa ipasavyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo, mwandae mwanamke ipasavyo. Na pia jambo la tatu ni kwamba jitahidi sana uweze kuunganisha mabao wakati unapokuwa unamnyandua mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo kwamba kama unataka mwanamke akukumbuke kila wakati, ni kwamba jitahidi sana unaweza kuunganisha mabao. Yaani hata kama ni bao mbili sio mbaya, lakini jitahidi unaunganisha mabao wakati unapokuwa unafanya faragha. Kuunganisha mabao ni rahisi sana, ni kwamba hakikisha usio na paparo wakati unapokuwa unapiga. Na ukikojoa usichomoe, yani usiruhusu mwanamke achomoe. Ni kwamba jitahidi unaanza kupampu taratibu muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua. Na tunafahamu kwamba makamasi yanapokuwa ndani ya kitumbua, yani pale unapokuwa umemwaga makamasi, kitumbua cha mwanamke kinakuwa yani kinakuwa kimejaa makamasi mengi. Kwa hiyo muhogo hata ukiwa hujasimama vizuri unakuwa ndani ya kitumbua. Kwa hiyo kama muhogo umelala, jitahidi usiuchomoe, anza kuvuta hisia ukiwa unafanya una pump. Hapo utaweza kuunganisha kwa wale ambao wana matatizo ya kuwahi kukojoa. Kwa hiyo jitahidi sana unaweza kuunganisha mabao, hii itamfanya mwanamke aweze kukukumbuka kutokana na ufundi wako. Na pia jambo lingine, muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua, papasa au piga piga hizi sehemu ambazo zinaleta hisia kali zaidi. Kuna sehemu ambazo muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua ukizipapasa au ukipigapiga, mwanamke anapata msisimko zaidi, mfano shingo, nyonga, uti wa mgongo, nywele. Hizi ni sehemu ambazo zinaleta msisimko zaidi muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzishika, na zipo sehemu kadhaa ambazo nyingine utaweza kujiongeza, lakini sehemu ambazo muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua unapiga piga au unapapasa, kwa sababu ni sehemu ambazo hata mashavu, ni sehemu ambazo zinaleta msisimko zaidi kwa mwanamke. Na pia muhogo unapokuwa ndani, tumia ulimi kutalii katika hizi sehemu, kwa maana ni sehemu ambazo zinaleta msisimko mkali zaidi kwa mwanamke. Mfano Uti wa mgongo, denda pia, masikio, pua, machungwa, nyonga. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo muhogo unapokuwa ndani unaweza kutumia ulimi wako pia kuzipapasa au kutalii katika hizo sehemu, itamfanya mwanamke akuone fundi, na pia kila atakapokuwa anakukumbuka kihisia atakuwa anapata mzuka mkali na pia kitumbua chake kinasisimka zaidi. Na pia jambo lingine la mwisho ambalo ni muhimu sana kulifanya, mweke katika staili ambazo lazima uweze kugusa kisponji. Hizo staili ni kifo cha mende, miguu mabegani, mbuzi kagoma, kifo cha mende, kiuno hewani, nisusie kitumbua, mbanano ukutani. Hizi ni staili ambazo ukimweka ni rahisi kugusa kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua. Hiki kisponji mwanamke yeyote unapokigusa kwa ufundi ni kwamba lazima mwanamke apate msisimko mkali na pia aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba kama unahitaji kuweza kumfanya mwanamke aweze kukukumbuka kihisia na kitumbua chake kiweze kusisimka kutokana na kukumbuka kihisia, ni kwamba fanya mambo haya matano. Kama unahitaji kuweza kupata video za kufanya faragha au ushauri au kitabu hiki cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa ambacho kitakusaidia kuingia katika ndoa sahihi au kuingia katika mahusiano sahihi, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.